Nao kuambia kwamba utulivu ndani ya Simba utapatikana kwa matokeo chanya katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, na wao wanaona ya kwamba ili tupate amani ya moyo lazima tushinde. Kwa hiyo kila mchezaji ana ari ya uwajibikaji ili tushinde kesho, na insha Allah tutashinda.
Semaji, ni mechi ya aina gani? Mlishawahi kucheza na ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mkapata matokeo mazuri. Hii ni mara nyingine tena anakuja nyumbani na mkianza naye tena nyumbani.
Ya, ni mechi nzuri na ni mechi kubwa. Playing against ASEC Mimosas mara nyingi huwaga ni entertaining matches. Ni mechi ambayo inavutia kuitazama kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu, lakini ni mechi ambayo inavutia kuitazama kutokana na ubora tuliokuwa nao Simba Sports. Tumejidhatiti kwenda kuonesha klasi ya hali ya juu sana. Tumejipanga kwenda kuonesha ubora tuliokuwa nao. Ni mechi ambayo itawaacha Waafrika wote wakifurahia mpira mzuri na mpira mkubwa kutoka kwetu. Ni mechi ambayo kusema kweli itakuwa ni katika hizi mechi zote za hatua ya makundi, hii ndio itakuwa mechi ambayo inavutia kuitazama kutokana na ubora waliokuwa nao ASEC na ubora wa hali ya juu aliyokuwa nao Simba Sports.
Inaweza kuwa ni faida kwa Simba Sports kuwa na mtu kama Aubin Kramo ambaye ametoka ASEC Mimosas. Pengine kuna vitu ambavyo amezungumza na wachezaji au kama viongozi wa kikosi cha Simba mnakuwa mnafahamu kuhusiana na ASEC Mimosas kwa zaidi.
Na ASEC sisi tunawafahamu, tumeshacheza nao mara mbili kwenye michuano hii ya Afrika, lakini vitu vinabadilika siku hadi siku. Anaweza ukamtumia Krama akakwambia 1 2 3, lakini ukaenda kwenye mchezo ukakuta mambo hayo yamebadilika. Kijumla unakuwa na game plan yako ambayo inatokana na kumsoma kiufundi mpinzani wako, na kazi hiyo imefanyika. Simba tuna wataalamu wengi ambao wana uwezo wa kumsoma mpinzani, wanaangalia mechi ya sasa, ya nyuma ya nyuma na kujua mpinzani ana ubora gani na ana udhaifu gani. Kwa hiyo tunatumia zaidi wataalamu tuliokuwa nao kumsoma mpinzani wetu kuliko maneno ya mchezaji ambaye ametoka huko, kwa sababu vitu vinabadilika na hata mchezaji anaweza sikueleze vitu vya kiufundi kwa sababu yeye sio mwalimu. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao tunawatumia kuangalia, kumanalyze mpinzani wetu.
Pengine sasa ASEC Mimosas imekuwa ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi ambao wanakuwa na vipaji vikubwa. Ni mchezo mwingine ambao Simba Sports licha kwamba imekuwa imepata matokeo mbele yao, lakini wamekuwa na mwalimu ambaye anazalisha vipaji vikubwa zaidi. Simba Sports wana wachezaji wazuri na ni wakubwa pia. Huu mchezo wa ASEC na Simba utakuwa ni mchezo wa design gani hasa ukilinganisha vipaji ambavyo viko katika timu zote mbili?
Ni mchezo mzuri kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Ni mchezo ambao sisi Simba tunafahamu kwanza utakuwa ni mgumu, lazima kila mtu atambue hilo, lakini utakuwa ni mchezo mzuri kutokana na aina ya timu ambazo tunakutana nazo. Na ASEC tunafahamu ubora waliokuwa nao, benchi lao la ufundi limekuwa kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba tayari wameshatengeneza solidarity ya kiufundi. Yote kwa yote lazima watambue kwamba wanacheza na timu namba 8 kwa ubora barani Afrika. Wanacheza na Simba Sports Club ambayo hii michuano ni michuano yetu. ASEC ukimwangalia kwenye ligi mabingwa Afrika ndo anashiriki hivi sasa baada ya muda mrefu kupita. Lakini Simba tumekuwa tukiishi kwenye ligi mabingwa Afrika. Maanake yeye amekuja kutufuata sisi bora, na ndio maana tunaanzia nyumbani. Timu bora na timu kubwa zote zinaanzia nyumbani kwenye hii hatua ya makundi, na Simba ni sisi tunaanzia nyumbani kutokana na. Kwa hiyo ASEC amekuja kucheza na timu bora ambayo ni Simba Sports, na tuko tayari kuonesha ubora wetu hiyo kesho, na kila mmoja baada ya dakika 90 anasema kweli hawa ni timu bora, hii Simba ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika.
Kukosekana kwa Aishi Salum Manula kesho kunaweza kukaathiri chochote kwenye kikosi cha Simba ambacho kinaingia dimbani dhidi ya ASEC?
Ya, kuna athiri lakini hakuathiri. Kuna athiri kwa sababu ni mchezaji wetu, tungependa kuwa naye kwenye mechi kubwa kama hii. Aishi hata kama atakaa bench, lakini kukaa bench kwa Aishi Manula kuna faida kubwa kweli kweli. Kukosekana moja kwa moja maana yake ni kwamba ni pengo. Lakini tuna wasiwasi gani Simba Sports? Tuna Ali Salim, tuna Ayub Lakred, tuna Abel Hussein. Kwa hiyo hatuna mashaka katika eneo hilo hata kidogo.
Yoyote ambaye atapata nafasi katika hao ataweza kucheza vizuri. Wameshathibitisha. Nani hii leo ana doubts na Ali Salim? Nani ana mashaka na Abel? Nani ana mashaka na Ayub? Kwa hiyo hatuna mashaka, amekosekana Aishi Manula, lakini waliopo wana uwezo mkubwa wa kulibeba jahazi la Simba.
Bila shaka semaji, mna uhitaji mkubwa sana wa mashabiki katika mchezo wa kesho. Tumeona mpaka rais wa heshima Mo Dewji ameshusha viingilio kwa kuwapa ofa wana Simba kuanzia 3,000 na kuweza kwenda kutazama mchezo huo. Leo ni lipi sasa kuwaita mashabiki katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanawasupport wachezaji? Hata Chamaloni alisema pia kwamba wana uhitaji mkubwa wa mashabiki.
Sisi Simba silaha yetu namba moja huwa ni mashabiki. Tunapokwenda kwenye mechi ambayo mashabiki wamejaa ndio tunajisikia raha kweli kweli. Na tumeshazoea kwenye mechi hizi za kimataifa, tumezoea kuwa tunacheza mbele ya mashabiki wetu wengi. Kwa hiyo tukiona ununuaji wa tiketi unasuasua, tunaingia unyonge kuona tunakwenda kwenye hii mechi bila silaha yetu namba moja. Yaani tunawalilia mashabiki waje uwanjani kwa sababu wao wamekuwa ndio silaha yetu ya ushindi kwenye mechi za kimataifa. Ndio maana tunafanya kila tunachoweza kuhakikisha tunawashawishi waje uwanjani. Kwa hiyo tunangependa kuambia shabiki anapokuja uwanjani kwetu sisi Simba Sports sio anakuja kushangilia, anakuja kutusaidia kupata ushindi. Na ndio maana tumekuwa tukiwaita na kuwaomba waje uwanjani kwa sababu wao ni sehemu ya ushindi wetu.
Kesho mnatoka na jezi gani kwenye zile jezi ambazo mlizindua? Nimeiona live hapa, nimeona kweli chuma. Jezi ni za moto.
Ni jezi nyekundu kwa sababu tuko nyumbani, na ningependa kuambia wana Simba kwamba mtoko wa kesho ni jezi nyekundu. Nyekundu kwa sababu ndio jezi yetu ya nyumbani, lakini nyekundu tukitoa ishara kwamba tunakwenda kumwaga damu.
Ile ubora wa Simba na uhatari wake na sura tofauti kwenye ligi ya mabingwa tunaweza kuona kuanzia kesho.
Yes, sio kwenye ligi mabingwa. Simba inapocheza kwenye michuano ya kimataifa inakuanga ni timu nyingine tofauti kabisa. Tazama Simba ambayo amecheza na Al Ahly wiki moja, wiki mbili, wiki tatu zilizopita. Ilikuwa ni Simba tofauti sana in terms of quality. Kwa hiyo ubora huo ndio ubora ndio standard yetu ambayo tumeshaiweka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kesho nakwenda kuiona Simba ya tofauti kabisa kwa sababu tunakwenda kucheza kwenye michuano yetu. Na safari hii tunaitaka nusu finali. Kwa lazima tufanye tunachoweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na of course tumemisi kuongoza kundi. Katika robo finali tatu nne ambazo tumecheza, moja tuliongoza kundi, tatu tumekwenda kama second runner. Safari hii tumemiss tena kuongoza kundi, na tukiangalia kundi linaongezeka vizuri tu. Tunamngoa ASEC Mimosas, tunamfunga kesho inshallah. Tukitoka hapo tunakwenda Botswana kwa Jwaneng Galaxy, tunampelekea moto. Tukitoka hapo tunakwenda zetu Morocco, tunakwenda kuchukua alama moja, tunakuwa na alama 7. Tunarejea Dar es Salaam na Wydad, tunampelekea moto, tunakuwa na alama 10. Tayari mnyama ameshaingia robo finali. Yaani mechi ya 4 mnyama na alama 10 yuko zake robo finali. Baada hapo tunatafuta alama 3 za kutufanya tuwe vinara wa kundi letu. Hesabu ni rahisi namna hiyo.
Vipi kuhusiana na kocha mpya?
Tuendelee kunywa mtori
Nyama zipo chini.
chini ya bakuli.
Saa moja. Semaji, watu wana hofu, wanataka kujua saa moja ni kocha au saa moja ni jambo gani au jambo lipo karibuni.
Tusubiri saa moja sasa. Zai, mbona nini una wahaka?
Atafukuzisha na wengine.
Una hamu.
Watu wana hamu ya kumjua kocha mpya.
Jishikilie, jishikilie, saa moja sio mbali. Jishikilie Zai.
Kumbe tu ni saa moja jambo.
Jishikilie saa moja.
Lakini kila ukiongea na shabiki wote wa Simba Sports anauliza kuhusu kocha.
Wajishikilie.
Wajishikilie. Huenda
Wajishikilie.
Wasiwe na mchecheto.
saa moja wakafurahi.
Kujishikilia hainaga muda maalum.
Watu wachoka semaji.
Kimsingi ni kwamba tunafanya kazi usiku na mchana kutafuta kocha. Na nimeshaeleza huko nyuma, lakini narudia tena, kumpata kocha mzuri sio jambo la kuamka na kumpata. Kumpata kocha ni kamchakato. Kocha mzuri, makocha wapo wengi, yani tukiamua tu tunakwenda sehemu tunachukua kocha. Lakini kocha mwenye quality, kwa maana ya ubora ambao Simba tunautaka, huwezi kumpata kwa kuingia sokoni na kuondoka. Kocha mwenye falsafa za kisimba huwezi kumpata kwa haraka namna hiyo. Lazima utenge muda, ujiridhishe Baada ya hapo ndio utampata kocha. Kwa hiyo tumehangaika ndani ya wiki mbili hizi tangu kuachana na Robertinho, na tuko ukingoni kabisa. Very soon mwalimu tutampata, na tungekuwa tunahitaji kocha aje kujaza nafasi iliyokuwa wazi, tungekuwa na makocha hata 200 hapa Simba Sports Club, lakini kwa kuwa tunahitaji kocha bora, imetulazimu kutuliza akili ili tupate kocha bora, kwa sababu ukimleta mtu ambaye vigezo vyake vina mashaka mashaka, ni sisi wenyewe tutakuja kulaumiana baadaye. Kwa nini tutengeneze mwanya wa kulaumiana? Acheni tunamalizia kumpata mwalimu, tutawatangazia, wala msijali.
Mkisema mweke wazi CV za watu, kuna makocha wataondoka kwenye vilabu vyao.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Ni hatari. Mnaendelea kuwafichia siri.
Kabisa.
Wengine wakiwa wanaenda mbali kabisa, wanasema Juma Ramadhani Mgunda yuko ndani ya Simba Sports, kwa nini asingepata nafasi ya kukaa kwenye benchi katika michezo hii ambapo wakati Simba Sports wanaendelea kupambana kumpata kocha?
Yuko Selemani Matola, yuko Daniel Cadena, yes, na Mgunda anaendelea na majukumu yake. Ni mgawanyo wa majukumu tu, wazungu wanaita division of labor and specialization.
Shukrani sana.
Msemaji bwana, kulikuwa pana tetesi tofauti za makocha na wewe ushawahi kusikika ukiwataja baadhi ya makocha hadhi zao. Huyo kocha hadhi yake ni ya aina gani, ya daraja gani ambayo watu waweze kufahamu sasa hivi, hata kama hujamtaja, lakini angalau tuwe na picha.
Ukiona Simba inachukua wiki mbili kutafuta kocha, basi jua huyo kocha anayekuja sio wa kawaida. Ni kocha mwenye wasifu wa hali ya juu sana. Elimu yake, yani amesoma mpaka, so asemaga elimu haina mwisho, lakini huyo kocha amefika mwisho wa elimu ya ukocha.
Haina mwisho. Semaji.
Nakuhakikishia. Yani hawezi kufundishwa tena, yani hakuna mtu wa kumfundisha katika hii dunia, yani amefika mwisho.
Hakuna mtu atamfundisha.
Kwa hiyo kusema kwamba elimu haina mwisho, hiyo sentensi haifanyi kazi kwa mwalimu
Au elimu ni bahari?
Kwa kocha wa Simba.
wetu. Amefika mwisho wa elimu ya ukocha. Kwa hiyo hilo dude linakuja Simba.